Wake Itolondo. We mzee, we mtoto. Shikoro.
Azungumza na nani?
Nina ujumbe nimetumwa kwako.
Umetumwa kama nani kwa himaya yangu?
Nimetumwa. Nina ujumbe ya dharura. Uko wapi?
We mkundu sio? Unataka vipi hapa kwa himaya yangu?
Nina ujumbe ya maana sana. Nimetumwa na
Ah, kutoka kwa nani?
We njoo, njoo, njoo nikuelezee. Njoo, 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 njoo.
Acha nije basi.
Kabisa, kabisa.
Ujumbe wako na ujua. Ujumbe wako na ujua.
Ujua aje basi?
Ujumbe wako na ujua. Mimi ni Shikwero. Mimi ni Shikwero mwanawe mzee Itolondo. Ujumbe wako na ujua vizuri sana. Tulia.
Sema.
Basi naona picha ya dada Sara akienda kuangamia.
Ujumbe.
Himaya yangu. Haya mababu. Hayatengwa.
Umesema una.
Ndo hao hata.
Hamjamboni wakuu.
Salama. Salama sana.
Mzee,
Naomba usaidizi. Naomba usaidizi. Nimemleta hapa mzee. Naomba mumrudishie aweze kuona.
Mzee, mzee, mweka chini.
Hapa ndio kijana Tolondo.
Ndio huu hadi ujumbe mwenzangu hapa.
Weka chini. Hapa ndo kwa himaya yangu. Toa viatu, toa viatu. Mzee,
Toa viatu.
Nimepotea macho.
Usijali.
Mzee Kinywere, naomba utusaidie tafadhali.
Nimepotea macho.
Naomba.
Nimepotea macho.
Nimefika.
Naomba mzee.
Chini, mweka chini.
Naomba msaada wenyu.
Mzee, shida zako zote wewe ndo umejiletea. Ulipewa barua, barua ambayo ulifaa kuifikisha kwa dada Sara. Barua ilifaa kumfanya dada Sara arudi kwa kazi yake mara moja. Lakini tamaa zako mzee, zilikufanya ukaifungua barua, barua ambayo ilikufanya ukakuwa kipofu au kutii masharti, au kutii masharti ya mababu. Mzee,
Mkuu na kuaminia unaweza tatua hilo kitu. Naomba tu umrudishie aweze kuona tafadhali. Mkuu anahangaika sana, tafadhali.
Tafadhali nisaidie macho irudi, niende nikafanye kazi. Kazi yangu nachelewa.
Mzee, hii ni maya yangu, hii ni maya ambayo baba yangu mzazi Mzee Itolondo
Akukosa hii macho imeniletea udhaifu sana.
Akienda ama akirudi, lazima mimi nitabaki hapa. Mimi ni Shikwero mwanawe wa pekee Mzee Itolondo, na nakwambiaje mzee, shida yako sitoweza kukusaidia.
Kwa nini jameni? Kwa nini? Kwa nini?
Tafadhali mkuu, usiseme hivyo tafadhali.
Jameni.
Shikwero.
Nisaidie mtoto wa Tolondo.
Shikwero. Mbona usaidie? Mbona usaidie mzee wetu Shikwero?
Nisaidie. Nisaidie.
Msaidie.
Nisaidie tafadhali.
Mzee, nyamaza mzee.
Shikwero, mbona usaidie mzee wetu?
Naona picha mababu amekasirika, mababu amekasirika na huyu mzee, na kulingana na masharti ya mizimu mzee hataweza kusaidika. Na mimi kama mwanawe mzee Itolondo sitaweza kumsaidia mzee kamwe.
Nisaidie tafadhali.
Mbona iwe hivyo?
Nisaidie.
Ndio tegemeo letu.
Nisaidie kwanza kazi ambayo
Shikwero, mbona usaidie mzee wetu? Ndio tegemeo letu.
Wewe unajua masharti yetu, unajua masharti yetu vizuri.
Najua.
Kama unajua, unajua kwa nini siwezi saidia huyu mzee? Mababu amekasirika, mzee alivunja masharti.
Hata kama amekasirika, we bora umsaidie tu arudishe macho yake. Unajua hii ndo kazi yenye anafanya, hii ndo tegemeo lake.
Mimi kama Shikwero, mimi kama Shikwero nawaambiaje, siwezi vunja masharti.
Jameni. Jameni.
Hakuna mambo na kuvunja masharti.
Siwezi vunja masharti tena kwa kumsaidia mzee.
Hakuna mambo ya kuvunja masharti.
Nikimsaidia mzee nitakuwa nimevunja masharti ya mababu.
Naomba unisaidie.
Hawa mababu wenyewe wako wapi saa hizi? Ndio huu tuko na mzee hapa anaumia, mbona usimsaidie?
Naomba unisaidie.
Tumetawala
Msaidie.
Iko vitu ya maana ambayo nilikuwa nataka nitafute watoto nizitoe ndani,
ulimwengu, tumetawala ulimwengu, tupo kila mahali.
na zinagharimu pesa mingi sana, hata inafanya sasa nimeanza kuwa maskini
Wajua ndo mzee anatuletea macho, anatuletea figo, anatuletea kafara hapa. Sasa usipomsaidia tafanyeje?
na hii macho yangu kosa macho.
Saidia mzee wetu hapa Shikwero,
Mkuu, mkuu, wewe mwenyewe pia unajua bila macho hawezi ona pale naenda kufanya kazi.
tafanyaje?
Tafadhali, tafadhali msaidie tu mkuu.
Wasikia ombi lao basi, sikia ombi,
Hapana,
Ah,
hapana,
sasa nitakuwaje? Nitakuwaje? Ah, jameni,
sikia mzee,
mzee hawezi kusaidika kamwe.
ah,
Hapana,
nitakuwaje?
ndio tegemeo letu jamani.
Ah, jameni, sasa sitafanya kazi,
Mwone huruma, mwone huruma, ndio tegemeo.
njaa itaniua.
sina usaidizi wowote kwa sababu mzee alivunja masharti, na mzee akizidi kusisitiza itabidi nimeongea na baba yangu mzee Itolondo.
Nisaidie, sitavunja amri tena. Samahani, naomba msamaha
Msikie jamani, Shikwero.
tafadhali, sitaomba, sitavunja, naomba msamaha.
Mkuu, mkuu.
Ah. Mzee,
Eh,
ilikuwaje hadi ukafikia hapo?
hata mi sijui kitu gani kilichonifanya.
Eh, hujui aje ulipewa masharti ukashindwa kuifuata? Ndio,
Nilikuwa naona tu nijaribu kuangalia kilicho ndani, ndipo macho yangu ikapotea.
mbona iwe hivyo? Mbona kufuata masharti?
Sikujua la naomba msamaha.
Sasa wewe ulikuwa unajuepo hapo kutakuwa na tashwishi, ukafungua bahasha hiyo. Sasa ona kilichokuweka hapo sasa.
Sikujua itakuwa namna hivyo.
Ah, mzee wewe ume ah, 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 ah. Ah. Lakini usiwe na bugda, usiwe na tashwishi yoyote, kila kitu itakuwa sawa. Usiwe na shaka lolote. Nitajaribu kuongea naye. Sawa mzee wangu, lazima macho yako yarudi.
Naweza nikafurahi, naweza nikafurahi,
Hata mimi mwenyewe naweza enda nijaribu, nitafute hayo dawa, nikuite tuone kama macho yanaweza rudi. Sawa mzee wangu, lazima macho yako yarudi, tuendelee na kazi.
naweza nikafurahi sana.
Mimi kama ajenti, hiyo kazi naijua, najua wewe usiwe na tashwishi yote, kila kitu atakuwa sambamba. Sawa mzee wangu?
Eh, nakusikiza,
Najua huwezi niona kwa saa hii, lakini hapo mbele utaweza kuniona. Sawa mzee wangu? Sio na tashwishi yote. Sawa?
nakusikiza,
Ndio. Haya macho lazima yarudi. Sawa?
nakusikiza, naweza shukuru, nashukuru.
Sasa unaweza simama. Saidisha mzee wangu, simama hapo. Najua macho yatarudi. Kuwa na imani. Sawa mzee?
Ndio,
Ndio, simama.
wacha nisimame.
Simama tu.
Pole pole.
Ngoja, ngoja, ngoja huku najua niliangukia mawe wakati
Usiwe. Ah. Jali mzee wangu. Hiyo macho yanarudi.
wacha niamke pole pole.
Uendelee na kazi yako. Hayo dawa naiendea sasa hivi. Usijali. Hata kama mzee Shikwero amekataa.
Hivi hapa mzee.
Kila kitu atakuwa sambamba. Usiwe na shaka.
Eh, eh, wapi
Ah, mzee ni huku. Mzee ni huku. Ni huku.
Mwelezee.
Geuka.
ananiita?
Haya macho yanarudi.
Hapana.
Uendelee na kazi yako.
Ah, ni huku mzee. Pole pole.
Shibembe, Shimbembe. Oh, Mzee Itolondo, itabidi tuwe na mazungumzo na wewe.